Ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho E-News imefanikiwa kukinasa ni story kati ya E-News na mkali wenu mchekeshaji maarufu sana Tanzania. Anasema kwamba hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alimkutanisha na waziri wa teknolojia, sawa, mawasiliano na habari Tanzania, amezungumzia Dr. Faustin Ndugulile na kusema kwamba ilikuwa ni kitu kikubwa sana, yaani haikuwa rahisi kuweza kukutana na huyo, lakini alikutanishwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale ambapo alikwenda Chato. Umeona, anazungumza zaidi kupitia E-News ya EastAfricaTV.
Kwa sisi wasanii amekuwa karibu yetu sana, amekuwa marafiki. Anajua kwa mfano wasanii wa music, anajua ipi nyimbo mzuri, ipi nyimbo mbaya, anahisi gani. Ukiangalia kama nyimbo alitoaga Stamina na Professor J ameisifia. Yaani ni mtu fulani ambaye anajua vitu vingi. Mimi ni mchekeshaji. Lakini msiba ni kitu kizito, hasa msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masiala tunaweka pembeni, matani tunaweka pembeni. Ukiangalia mimi ni mchekeshaji, na hata tukifuatilia wachekeshaji kitu gani ambacho anaweza akafanya labda watu wakachukulia huyu niko serious na kwenye sadness. Nimetafakari hamna, nikasema nitumie ucheshi wangu kuzielezea sifa za alizifanya Magufuli. Naweza nikafanya watu wakaona mbona msiba unafanya masiara. Lakini namshukuru Mungu nimebarikiwa kufanya kitu, nikaingia studio. Kiingia studio nikiwa nipo katika hali ya huzuni. Katika studio.
Lakini mheshimiwa alikuwa anapenda masihara, ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavipenda hata kwenye hotuba zake. Kwa nini usingetumia kipaji ambacho umepewa kufanya yale ambayo pia alikuwa anayapenda? Kwa sababu haina maana kwamba kwa sababu hayupo tuache vile ambavyo alikuwa havipendi.
Yeah, of course alikuwa mtu anapenda ucheshi, masiara, lakini tukizungumzia swala la msiba ni swala ambalo hata kama marehemu alikuwa anapenda masiara, yani masiara automatic unaweka pembeni kutokana na msiba ni simanzi, yani simanzi ambayo haiwezi kuelezeka kirahisi. Yani tunasema hata kama ikitokea, simzungumzije hayati JPM, tuzungumzie hata leo hii Madam Tina umedondoka, kama kuna mabaya unafanya mabaya tu, ukidondoka wewe hakuna mtu ambaye akazungumzia mabaya yako, kila mtu anaumia. So marehemu alikuwa anapenda sana matani, masiara, hata hivyo kuna anadili na wasanii, lakini likija swala zima la msiba, yani mtu unaishiwa nguvu hata kufanya masiara. Yani huo ni ukweli ambao mimi ndio naita msiba, sababu watu watuamini kwamba kweli mheshimiwa alivyokuwa mchangamfu vile, mchapakazi, tulimpenda, amedondoka ghafla, utani unakosa pembeni. Yani ucheshi ni kazi tu ambayo tunafanya, lakini sometimes tunakuwa very serious. Ndio maana mpaka asubuhi nimeingia nyimbo studio kufanya nyimbo yangu niliyoifanya, na ukisikiza nyimbo au muone mkali wenu ule mwenye masiala, unaona kabisa mkali wenu ambaye aliguswa kwa asilimia 100 na wenzake. Yani kwa akili yangu haraka haraka na kwa jinsi nilivyopagawa na taarifa, ikabidi tu nifanye kile nilichokifanya. Mimi ni mtu ambaye mimi nafanya comedy ya uchekeshaji, lakini mimi ninavyofanya sometimes changamoto nyingi. Unaweza kufanya kitu watu wakaja na comment mbaya, lakini Mheshimiwa JPM alinifundisha msimamo, yani wewe fanya maamuzi sahihi bila kuangalia watu wanafanya kitu gani. Kama yeye alikuwa anafanya kitu bila kuangalia watu watajaji vipi, lakini yeye anafanya. Na hata mimi comedy zangu nafanya bila kujua watu fanya bwana, mimi nafanya. Lakini pia ukiangalia amesababisha niwe karibu na viongozi wengi kama mawaziri. Mimi rafiki yangu sana Faustin Ndugulile, yeye amenikutanisha kwenye swala zima la kampeni za ambazo tunampigania yeye, amekutanisha na baadhi ya mawaziri kama Faustin Ndugulile, na naye sana watu wengi. Lakini pia ukiangalia hata maendeleo yake, yani kitendo cha mimi naendesha gari yangu napita kwenye barabara ambayo zamani ilikuwa na vumbi, naona ni yeye. Kipita kwenye madaraja ya Kigamboni, enda sehemu labda kukutana na watu wangu, napita kwenye daraja najivunia ni yeye. Umeona? So vitu vingi ambavyo amefanya inaweza kuwa sio indirect, lakini tunatembea una be proud, anasema kuna mafoleni zamani, mafoleni makubwa sana. Lakini ukiangalia sasa hivi foleni za zamani tofauti na sasa hivi.
Okay.
Yeah, so
Tunachoamini ni kwamba Mama Samia atakuwa na mengi ambayo alikuwa anayafanya na JPM kwa sababu alikuwa naye kwa kipindi chote cha uongozi wake. Wewe ni nini ambacho unatamani tunaweza tukasema kumshauri au kumwambia mama yetu kwamba kwa upande wa sanaa ama nje ya sanaa hawezi labda kukitilia mkazo kama alivyokuwa anafanya mheshimiwa?
yeye Mama Samia akasema na akatoa kauli thabiti kwamba watu wengi wanafikiri hataweza kufanya, na akathibitisha kwa kweli kwamba yeye ni rais mwenye jinsia ya kike. Na naamini Mwenyezi Mungu wanawake amewapa akili za ziada kuliko hata wanaume, kwa sababu ndo mama zetu, Ndo viongozi. Yani hata tunajua yani mafanikio ya mwanaume basi kushoto kuna mwanamke. Kwa hiyo yaweza kuwa Mama Samia pia ana kauli yake, yeye ni mwanafunzi wa JPM, kamfundisha vitu vingi sana hayati JPM, na tunajua kwamba yaweza kuwa mwalimu akaa tu mwalimu akamfundisha rais, akamfundisha mwanafunzi akaja kuwa rais baadaye, akaja kuwa waziri baadaye, akaja kuwa daktari baadaye. So kama JPM mwalimu wa Samia Suluhu kafanya vitu vikubwa, mimi naamini Mama Samia ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya JPM kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa marehemu. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado kwa sababu nitamshauri afanye kitu fulani, lakini naamini kuna vitu vingi ambavyo atavifanya Mama Samia Suluhu ambavyo Watanzania asilimia kubwa tutashangazwa. Yani Mama Samia ni rais mwenye jinsia ya kike, lakini kafanya vitu zaidi ya marais wengine ambao wapo. Naamini na moyo kwa sababu she's very genius, she's very smart. Amefunzwa vitu vingi sana, ni waziri wa muda mrefu, yupo katika serikalini muda mrefu, anajua vitu vingi sana, ila tu kwa sababu ni mama, mtu wa dini, mkimya, lakini naamini atafanya vitu vingi ambavyo ataushangaza ulimwengu, ataushangaza Afrika. Mimi nina imani kubwa sana juu yake.